Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile mafai inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Shida nyingi makanisani au kwa watu zinasababishwa na roho chafu au mapepo. Akasema hakuna vitu vya kuvipinga na kuvikataa kwa nguvu zako zote kama kutokubaliana kukaa na mapepo. Sema amen. Nikasema upate na vyote, lakini usikubali pepo kumiliki maisha yako. Usikubaliane pepo kumiliki viungo vyako ama nafsi yako. Nikasema miongoni mwa kazi ambazo Mungu alitupatia watumishi wake, mojawapo ni kuondoa mapepo ndani ya watu. Lakini japo wengi wanabeza, hakuna kitu kibaya maisha yako kama kulibeza neno la Mungu. Na ndio maana asilimia kubwa watu wako makanisani wamefungwa uchumi au kuna vitu haviendi, wanamwomba Mungu wao ili wasaidie, wanakaa na Mungu wao ili waonekanie, lakini maisha yao ni ya shida. Wengi wacha Mungu nakuta maisha yao wanapitia shida. Nini? Kuna asili katika ulimwengu wa roho. Wengi wanamilikiwa na mapepo, yanafanya kazi ya kuzuia uchumi wao. Sema amen. Na pepo ni mjanja, anaweza akajigeuza kwako kama nuru, akaishi na wewe kama Roho Mtakatifu, akaishi na wewe kama upendo. Ukasema da, yani mimi na upendo, kumbe sio upendo, bali ni pepo amegeuza ufahamu wako, akili yako, uone kwamba ni upendo. Sema amen. Miongoni mwa maagizo makuu ambayo Mungu aliagiza wanafunzi wake wale 70 wa kwanza na wale 12 baadaye mpaka anaondoka, ni kuondoa matatizo ndani ya maisha ya watu, ni kuwahurumia watu na kuwafundisha maisha ya ufalme wa Mungu, kwamba waziache njia zao, wamwamini Mungu aliye hai. Wengi kipengele cha kudili na matatizo ya watu hawana, na wakimwona mtu anadili na matatizo ya watu, wengi wanasema ni Freemason,
Ya watu ni kudili na shida za watu. Sema amen. Unapomwondoa pepo ndani ya mtu, anayemuondoa ni Mungu yuko ndani yako. Pepo hana uwezo wa kumzidi mtumishi wa Mungu eti kwa sababu ameondolewa sehemu fulani. Ingekuwa ni hivyo, basi Yesu asingetupa kazi hiyo, ila kwa sababu ya kukosa uadilifu wa kazi ya Mungu, mapepo yakaona kama na wewe ni nyumba yao. Sema amen. Sema amina. Kwa hiyo nikasema hakuna vitu vya muhimu kama kudili na upeo ulioko ndani ya mtu, kuondoa, kumfanya mtu awe safi. Sababu haya mapepo kazi yao ni kuharibu akili ya watu, kazi yao ni kuharibu mioyo ya watu, kazi yao ni kufifisha imani ya watu, kazi yao ni kuharibu furaha ya watu. Lakini leo Mungu amenipa ufunguo, lazima leo ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Yeah.
Hakuna pepo ambaye atabaki ndani ya maisha yako.
Amina.
Hakuna mzimu utakaobaki ndani ya maisha yako.
Amina Apostle.
Hakuna ziki utakaobaki ndani ya maisha yako.
Amen.
Mungu leo amenipa nguvu na uweza dhidi ya mapepo yanayoharibu maisha yako.
Ndio. Amen. Amina. Jesus.
Leo lazima haribu wenyewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema leo lazima haribu wenyewe kwa jina la Yesu.
Amina Apostle, amina.
Hata kama ni mapepo ya uchawi, hata kama ni mapepo ya ukoo, leo yataondolewa ndani ya maisha yako.
Ndio. Ndio Apostle. Amen.
Ibada ya leo itakuwa ni ibada ya historia kwako.
Ndio Apostle. Amina.
Wengi kinachofanya wavamiwe na mapepo wachafu ni kuiga vitu vya mataifa,
Jesus.
ni kuiga vitu vya pagani,
Amen.
ni kuiga vitu ambavyo hawajaamini. Pepo atakosaje kukaa ndani yako? Wanatembea uchi, atakosaje kukaa ndani yako? Sababu kanuni ya kufunguliwa njia ya mataifa siingie, wewe usifuate. Leo imekuwa fashion, wanaume wanatoa sikio, wanaweka hereni, ukiwaambia ni fashion, na wengine wako madhabahuni wanakuambia saizi ni utandawazi.
Jesus.
Pepo atakosaje kukaa ndani yako? Leo watu wanavaa nguo za uchi.
Jesus.
Jana nimekaa sehemu mpaka nikasema, jamani, hizi nyakati za mwisho.
Ndio. Amen.
Binti mmoja ana supu, ana bodi,
Jesus.
amevaa taiti
Jesus.
ya ndani, anatembea barabarani, yupo kwenye pikipiki.
Jesus.
Nikasema kwa staili humu siwezi kukosa mapepo 1000.
Amen. Jesus.
Humu siwezi kukosa mapepo 1000.
Kabisa.
Lazima atakuwemo,
Kabisa Apostle.
kwa sababu vitu vya chumbani vya sirini vinakuwa wazi, vitu vya kuzimu watu mnaviishi makanisani, na tukiwaambia unasema utandawazi.
Ndio. Jesus. Ndio. Jesus. Jesus.
Nasema Erick, nataka tuongezeke, badilisha injili yako. Mimi injili sibadilishi, injili ni hii inanyoka nayo mpaka kieleweke, kwa sababu ni kufundisha injili nyingine ambayo Roho Mtakatifu hajanifundisha, nitakukosea.
Amen. Amina Apostle. Amen. Ndio. Ndio Apostle. Amina Baba.
Lazima nikuonyeshe injili piwa iliyonyoka.
Amina Apostle. Kabisa Baba.
Ukipokea upako, ukipokea kufunguliwa, ukipokea uheri na Mungu awe ndani yako.
Amen. Ndio. Ndio Apostle. Amina.
Uadilifu wa kiroho.
Jesus.
Leo kanisani nimevaa vizuri, tuwakuta kwa barabarani huko nyumbani.
Kweli apostle.
Wengine anakata hapa, hii supu inakuwa nje, inatuna, anachana hapa, hii inakuwa nje fashion.
Jesus name.
Nimesema nyakati tunakwenda, watu watatembea na chupi nje.
Ndio apostle. Jesus name. Kabisa apostle.
Unajua ilianzeje?
Ndio apostle.
Na kufundisha mapepo na kuingia watu.
Amina.
Ilianzeje?
Ndio apostle.
Walianza kuvaa underskirt barabarani.
Amina.
Inaacha mwili mororo.
Kweli apostle.
Wakawa wanapiga barabarani. Wakaona hapana haitoshi.
Jesus.
Wakaiacha underskirt akaanza kuvaa tight. Kitakachofuata ni kipi?
Chupi.
Chupi.
Amina apostle.
Leo hadi wanaume mnaita utandawazi.
Ndio apostle.
Mimi nakwambia ukweli na kufundisha ukweli.
Ndio baba.
Kuna vitu vingine sio vya kwako.
Sema apostle.
Ni vya kwao.
Amina. Jesus.
Mwanaume jitu nzima limevaa kapresi kapo.
Ndio. Ndio. Kweli apostle.
Akikaa hadi kusini kaskazini kunaonekana. Eti ni utandawazi.
Amina.
Nakwambia kweli.
Amina apostle.
Wewe baki utandawazi wako.
Ndio apostle.
Ipo siku moja nakumbuka na kufundisha.
Yes.
Kwamba apostle alitukanya.
Ndio.
Apostle alitufundisha.
Ndio baba.
Utakumbuka siku moja.
Kweli baba. Jesus.
Ni mapepo.
Amina.
Ni roho za kuzimu.
Amina.
Zimevamia kanisa la Bwana.
Amina apostle.
Zimevamia maisha ya Kristo.
Kweli baba.
Nimekuja kushusha imani za watu.
Ndio baba.
Lakini uko mahali hapo utashuka kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu atakuwa upande wako.
Amina mtume.
Atakusaidia.
Amina baba.
Atakutia nguvu.
Yes.
Atakuonyesha yakupasao kuyatenda.
Amen.
Atakuonyesha njia iliyo sahihi.
Amen.
Atakuonyesha matendo yaliyo sahihi.
Amina.
Atakuonyesha yaliyo yake.
Amina.
Sema amen.
Amina apostle.
Sema amen.
Amen.
Leo lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama kulikuwa na ajenda ya kichawi, leo inaharibiwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Jesus.
Yote hayo ni mapepo.
Amina apostle.
Yanageuza akili ya watu.
Ndio.
Yanageuza ufahamu wa watu.
Ndio baba.
Utashangaa tu mimi hapa mchungaji, unashangaa tu nimekuja nimechana koti. Swaga. Zikianza swaga kama hizo, usikashangaa naingia gesti.
Jesus.
Ndio swaga mapepo hiyo. Nyinyi hamjui vinaanzia wapi hivi vitu.
Ndio apostle.
Vinaanzia kwa vitu vidogo vidogo, vinakuwa kama kanuru, lakini ndani ya kile kitu kuna kugiza kamejificha.
Jesus.
Alo, ukimwona mtu amedanganyika, ukimwona mtu ameiacha imani, ukimwona mtu ameikana imani yake, ukimwona mtu amekengeuka, ujue kuna pepo ameachiliwa ndani yake ili kuharibu maisha yake.
Ndio apostle. Naam baba. Naam apostle. Naam mtume. Jesus. Jesus.
Lakini siku ya leo nasema kila pepo aliyetumwa kwako sasa aondolewe kwa jina la Yesu.
Ndio.